Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba leo tunakwenda kushuhudia mchezo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 9 kwa upande wa Yanga, lakini ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 11 kwa upande wa Kagera Sugar. Yanga walioko nafasi ya tatu wameshacheza michezo 8, wana pointi 20, na Kagera Sugar wako nafasi ya 12, wamecheza michezo 10, wana jumla ya point 11. Leo kama Yanga wakipata ushindi wa pointi 3, yani ushindi wa moja kwa moja, wataingia nafasi ya kwanza na hapa watalingana na Azam point, ila watatofautiana idadi ya mabao. Lakini kama timu ya Kagera Sugar leo wataibuka na ushindi na kuondoka na pointi 3, watatimiza jumla ya pointi 14, na wakitimiza pointi 14 watapanda nafasi zaidi ya 4 za juu. Yes, so mchezo wa leo utakuwa ni mgumu kwa timu zote mbili, kwa Kagera Sugar pamoja na upande wa Yanga. Ukitazama Kagera Sugar wamemrejesha kikosini kocha mpya Max Maxime. Kwa hiyo kuna kitu fulani nadhani ata prove kwamba amerudi kisawasawa. Yaani nikisema hivyo, huyu ni kocha ambaye aliondoka na sasa amerejea. Lakini pia tukitazama upande wa Yanga, wao wametoka kucheza mchezo wa kimataifa dhidi ya Club Africain ya Tunisia, mchezo mgumu sana. Kwa hiyo mechi hii inaweza ikawa na ugumu sana kwa timu zote mbili kulingana na maandalizi, ukubwa wa Yanga na mambo mengine kadha wa kadha. Moja kwa moja ngoja nikusomee kipi ambacho amekisema Haji Sunday Manara kuelekea mchezo huu. Anasema hivi, kaposti picha za wachezaji wakiwa katika mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo wa leo, na anasema hivi: ni mechi muhimu mno leo ugenini dhidi ya Kagera Sugar kule CCM Kirumba Mwanza. Ubora wao tunaujua na watakuja huku wakijua wanakuja kucheza na bingwa mtetezi. Yatupaswa kucheza kwa tahadhari na heshima ili tuondoke na alama 3 ugenini bila ya kuacha mchezo wetu wa kiasili wa kumiliki mpira zaidi kwa sehemu kubwa ya mchezo. Insha Allah itakuwa heri kwetu at Yanga Sports Club. Huo ndo ujumbe wa Haji Sunday Manara akiuzungumzia mchezo wa leo kati ya Kagera Sugar dhidi ya Yanga, mchezo utakaochezwa katika dimba la CCM Kirumba Mwanza. Yes, kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni. Unahisi ni Yanga au Kagera Sugar watakaoondoka na point 3 katika mchezo wa leo kulingana na alichokisema Manara? Shaka kwenye upande wa comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.